Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu ni kwamba Tanzania ya Dira 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Hakuna shaka kuwa kauli mbiu hii inalenga kuonyesha jinsi gani taasisi zinazohusika na usimamizi wa haki madai zinavyoweza kuchangia kufanikisha malengo ya maendeleo ya muda mrefu wa taifa kufikia mwaka 2050. Na ili nchi ipige hatua kimaendeleo na hususan kufikia dira tuliojiwekea, ni lazima mihimili yote ishirikishwe katika kutekeleza dira ya maendeleo. Nipongeze sana Mahakama ya Tanzania kuliweka wazi jukumu hili kwa kauli mbiu ya mwaka huu ili kama taifa tufikie dira ya maendeleo ya mwaka 2050 kwa pamoja. Hii ni kuonyesha dhamira ya mahakama kutokuwa nyuma katika utekelezaji wa dira yetu. Na kauli mbiu ya mwaka huu itatuletea sote tafakari ya pamoja ya nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Rai yangu kwa taasisi zote zinazosimamia haki madai zisome kwa dhati kabisa rasimu ya Dira ya Maendeleo ili waweze kupata uelewa mpana kuhusu malengo ya dira, na hivyo shughuli zetu zote zilenge utekelezaji wa dira kwa pamoja. Mimi niseme tu kwamba katika moja ya mambo ambayo dira ya 2050 imejibainisha nayo ni kwamba tunataka kujenga jamii jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Kwa hivyo ili Tanzania ifikapo 2050 tuwe ni taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea, basi dira imelenga mambo sita. Kwanza ni umoja, mshikamano na kuwa na mshikamano wa kitaifa. Na ndio maana tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na hili ndio Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameongezea zaidi kwa kuja na zile 4R zake ili kudumisha umoja, amani na utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Ni dhahiri tukiweza kuyajenga hayo, kwa maana tukawa na ustahimilivu, tukawa na uvumilivu, kwa maana ya kwamba tukawa tunajenga tamil reforms, resilience, rebuilding na reconciliation. Haya yote yataendelea kuifanya Tanzania ikabaki kuwa na umoja, mshikamano na upendo. Tunaomba sana katika taasisi zote zinazoshughulikia haki hizi za madai tuweze kusaidia, kwa sababu mtu anajua kesi ya madai ni kesi dhaifu. Akishadaiwa pale anajua atalipa tu kidogo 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 kidogo, na saa zingine amefanya dhuluma kwa kujipatia mali kwa udanganyifu. Sasa akashachukua mtu amempa, amechukua gari kama dereva, anaenda anauza. Akishauza anatoweka. Kadi ya gari anaye mwenye gari, yeye ameenda kuuza. Huyo akikamatwa anaanza kusumbua, kuzunguka kuzunguka. Na wakati hiyo sasa wala sio madai, hiyo ni kesi ya wizi. Sasa ili tunaomba sana na sisi mtusaidie, na sisi tutashirikiana nanyi ili kwa hakika hili swala la madai la haki madai liweze nalo kupata nguvu na likaweza kufanya wale ambao wako katika kudhulumiwa au kukosa haki zao waweze kusaidika.